Naomba unisamehe mume wangu. Nisamehe mume wangu, ni shetani tu alinipitia. Naomba unisamehe sana. Nisamehe mume wangu, nilikosea. Ni tamaa tu mume wangu. Nakuomba Mungu, nakuahidi sitarudia tena mume wangu. Ukinifukuza sasa hivi nitaelekea wapi? Sina pa kuelekea mimi mume wangu. Nisamehe tu mume wangu. Ni shetani tu alinipitia. Mume wangu nihurumie. Nimelitambua kosa langu.
Unajua nini mwanangu Pasopa? Kunambi. Unajua sisi wote ni vijana. Ila one time hii mwanangu umekanyaga pabaya. Yaani nakuelekeza kabisa kwa sababu unajua nini? Mimi ni yani oya mwanangu mimi ni msela, afu mimi ni msela sana, si unajua? Yaani mpaka ukiona nimekufuata nije kukuelekeza, jua kwamba one time hii mwanangu umezingua, umekanyaga pabaya.
Vani, kichwa changu hakipo sawa. Sijui unataka kuzungumzia nini kwa sasa.
Sikia Kunambi. Mimi nilipo pesa ili nije nikuteke, nikukamate na masela, tukupeleke chimbo letu mwanangu, tukulambe kiboga. Yaani namaanisha kwamba tukupeleke kwa Mpalange.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia, achana na wake za watu. Mzee, wake za watu nakusaidia nini? Achana nao.
Nani alikupa hiyo kazi? Na aliyokupa hiyo pesa?
Upaswi kumjua. Ila tu inatakiwa ufuate maneno ambayo nimekwambia. Achana na wake za watu. Nimetumia huruma yangu na utu wangu kwa sababu nakujua mshikaji wangu. Laiti kama ningekuwa sikujui na hii rangi yako, venye ambavyo nilivyokuwa nakutamani, na kwa pia mwanangu, ningekufanya kitu kibaya sana.
Unaniambiaje fala?
Nipe. Ni adhabu gani ambayo umenipa? Mbona umeharibu maisha yangu? Ni wapi ulipoenda? Nipe. Nakuomba huko ulipo uweze kuwa na huruma hata kidogo, uweze kurudi. Nipe. Sio kwamba sikupendi, Kama unanisikia huko ulipo, naomba uweze kunionea huruma hata kidogo. Ee Mungu, angalia mateso ninayoyapitia. Sijui huyu mwanamke ameenda wapi. Naomba uniangalie Mwenyezi Mungu, nionee huruma mimi mja wako.
Na hii rangi yangu yani rangi yangu imefanya nini? Ina maana unanitamani mwanaume mwenzako sio? Unaleta tabia za wapi wewe?
Sikia nikwambie, kwenye pesa nafanya kitu chochote. Haijalishi ni mwanaume au mwanamke. Ningekufanya kitu kibaya na kurudia tena.
Sasa mimi na wewe nani wa kumtamani mwenzake? Eh? Na hivi vibutu vyako. Eh?
Sikia. Sura sio roho. Sio kwamba nimesuka labda ndio mimi ukanichukulia labda hizi labda ile, si unajua huu usela tu mwanangu, umeelewa? Ila sikufichi. Umeona ile rangi yako? Mimi nakufanisha na Paula tu mwanangu Kajala, ni mtoto Zari, si unajua Zuchu, yani Zuhura. Sikufichi. Yaani kwa vile tu ni mwanangu, yani wewe mwanangu, yani mwanangu sana mshikaji wangu, umeelewa? Na kwa vipi hizo yani hapa nyinyi, oya nina nenge vibaya yani.
Basi mwanangu fresh. Mimi nishakuwa Zuchu, nishakuwa Zuhura, fresh Kajala Paula, fresh mwanangu.
Hivi tena hivi. Sema nini? Achana haki za watu. Sirudii tena. Yaani nikisikia tena pigo hizo naendelea nazo mshikaji wangu. Oya, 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 mimi sitokufumbia macho. Tachukua grupu masela na kila kitu mwanangu. Oya, sisi tunakumaliza. Atuangalii ndevu sijui vindevu nini shalubu shalubu mwanangu mtoto mweupe kama hivi. Si mimate tu. Fresh tunaishi.
Wewe nini mwanangu wewe unaanza kunitamani au sio? Mbona unaleta mapicha kama hayo? Chofala basi.
Hi. Hi. Oya.
Basi yaishe basi.
Oya. Zuhura tu mwanangu, wenu Zuchu.
Sasa sawa.
Vipi mjomba au ni kuchumu?
Basi mtu basi yaishe.
Zuchu wewe.
Nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Chipsi mayai, chipsi kuku ndio vina thamani kubwa sana kwenye maisha yako kushinda hata ndoa yetu. Umeshindwa kujali, kufikiria wala kuthamini kitu chochote kile, kwamba tumefanya mangapi, tunaishije humu ndani na ndoa yako iko vipi. Yote hayo hujafikiria na wala hujajali kitu chochote. Nilikukanya sana hapo before, lakini kumbe ulikuwa unaning'onga. Mimi nakukanya, wewe unafanya. Mimi nadhani huu ndo mwisho wa mimi na wewe. Tulianza kwa amani na kwa wema, basi inabidi tumalize kwa amani na kwa wema pia. Hii ni talaka yako.
Nisamehe mume wangu.
Mimi nadhani huu ni mwisho wa mimi na wewe. Shika talaka yako. Shika. Shika na mabegi yako, get out.
Nisamehe baba yangu.
Nimesema ondoka.
Tena nashukuru tumekutana hapa shoga yangu. Maana nilikuwa nakutafuta sana na sikutegemea kabisa kama tutakutana hapa. Kwanza yote na yote naomba nikuombe samahani na changamoto tulizopitia hapo nyuma. Maana tumekimbizana kwa yule mwanaume. Ukiangalia mwanaume mwenyewe ana wanawake kila kona. Kwa hiyo naomba tulimalize hili swala.
Kwanza kabisa mimi ndio nikuombe msamaha kwa maana mimi ndio nina makosa. Sikutakiwa kufikia hatua ya kukushikia mimi kisu ama kukimbiza na kisu. Lakini yote na yote ni kwa sababu ya wivu. Ila nimetambua kwamba ni kosa kubwa ambalo nalifanya kugombania mwanaume ambaye hana msimamo. Ni mwanaume ambaye alijipanga kuchezea tayari mabinti. Kiukweli mimi nina hasira naye, tena nina hasira naye sana. Kama ulivyosema hapo awali kwamba tukutane tuzungumze ili mradi tujue tunalekaje hili swala.
Japo sijajua pa kuanzia, ila nilitamani sana nimpate yule mwanaume nimshike nimfundishe adabu. Kwa maana amenichezea sana.
Kwa hiyo sasa inatakiwa tukae tujue hili swala tunalifanyaje.
Ya, ni jambo zuri pia. Kwa kote tumeshajitambua na inabidi tusimame kwenye misingi iliyoko sahihi na kuepukana na hizi tamaa, kwa sababu tamaa nyingine zinatuponza sana mabinti.
Inabidi tutafute wanawake wote aliotembea nao Kunambi. Maana yule mkaka sio hata anajivunia nini. Kwa hiyo inabidi tukae tutajua kama huyu anatumia dawa kama hatumii dawa.
Uko sawa?
Ivan, nimekuita hapa ndugu yangu. Nilikuwa nataka nikwambie swala moja tu. Ile pesa niliyokupa kwa ajili ya Kunambi uweze kumshughulikia, achana nayo kwa sasa hivi. Lakini nilikuwa nakuomba kitu. Naomba umtafute mke wangu, maana kaondoka na kila kitu cha ndani na sijui kaelekea wapi.
John, yule shori umemkosea. Afu unajua mwanamke apigwi mwanangu.
Ivan, nilishindwa kujizuia. Amenikosea na inaniuma sana.
Oya mwanangu, kila mmoja anafanya makosa. Mzee vipi? Wewe mara ngapi umemkosea? Ashaye kukupiga?
Ni kweli nimemkosea sana, lakini hiki kilichojitokeza sasa hivi kinaniumiza zaidi. Nampenda, lakini hiki alichokifanya sijategemea kama anaweza kufanya kitu kama hiki. Unajua ni jinsi gani ninavyompenda mke wangu, na ndio maana nilikuwa nampambania kwa kila kitu, na nilikuwa lazima nifanye kitu chochote kile ili niweze kumwangamiza Kunambi, kwa sababu anatembea na mwanamke wangu. Kwa hivyo tu nilikuwa naomba ufanye hilo swala.
Vipi kuhusu Kunambi?
Nimegundua Kunambi ni malaya sana. Alafu na John nimeshamchoka pia. Ndio maana nimeamua nije hapa kwako, tuje kuanza maisha mimi na wewe. Vani, naomba usiniangushe kwa hili. Naomba unikubalie. Maana maamuzi niliyochukua ya kumtoroka John mpaka kufika hapa ni makubwa sana.
Nakuelewa sana. Ila sihitaji stress za mapenzi. Nahitaji utulivu wa akili. Na ndio maana muda mwingi naona mimi kama muuni, msela, sieleweki. Ila hapana. Hiyo yote najiweka hivyo kwa sababu sipendi stress.
Hata mimi pia nahitaji faraja, maana nimechoka kukimbizana na hizi changamoto. Maana John kashanipiga sana. Mpaka nafika hapa kwako sina alama yoyote mwilini mwangu. Mungu mwenyewe ndo anajua. Tukirudi kwa Kunambi, Kunambi ndo ana changamoto balaa.
Unahitaji ajue mahusiano yetu?
Hapana, kwa sasa nahitaji utulivu. John ana fujo sana. Kwa hiyo akijua itakuwa shida kwangu hata kwako pia. Sawa, najua wewe 45, lakini ujue atatafuta jeshi gani. Kwa hiyo naomba tufiche siri yetu, na kama atajua muda umeshaenda.
Usiogope kitu chochote. Kama umeamua kutoka kwake na kuja kwangu, basi amini kwamba mimi nitakulinda kwa kila kitu. Na wala hatakugusa mtu yoyote yule. Na hata pia huyo John. Kuanzia sasa hivi usimwogope, kwa sababu sitoruhusu akuguse, kwa sababu kuna himaya yangu.
Hii ni ngome ngumu sana. Ni ngome 45. Na ngoma hii watoto wadogo hawachezi. Alafu sasa na huyo Kunambi dawa yake ipo jikoni. Sio muda mrefu nitamnywesha tena ikiwa ya moto.
Ila basi naomba nikaoge, nibadilishe nguo ili nimfuate Sada. Tukamalize shida yetu, maana tulikuwa tumegombana sana.
Haina shida. Oh, asema nini? Kibalia balia ile kipisi yani. Si unajua si marasta tunasema peace and love, au sio? Sema fresh. Kwa vile ushanipa mpunga na mimi mpunga nishaulamba, nishautawanyisha yani, si unaelewa? Kwa hiyo tuailishe ile issue kumpakia mshikaji mimate, au sio? Kumpakia mshikaji mimate tuailishe. Kwa hiyo nifanye issue kumtafuta demu wako, si ndivyo?
Ndio ndugu yangu. Na ukifanya hivyo nitakushukuru sana. Kwa sababu hapa nilipo sielewi kitu chochote kile. Akili yangu imevurugika.
Oa, basi leo mimi limeisha mwanangu. Nikwambia tu leo nimelimaliza. Mimi nitafanya hivyo, nitakutafutia mchumba wako. Nikishampata mimi nitakuelekeza mazingira yote, nitamleta. Na hata kama sio kumleta, basi sehemu yote ambayo nitakayomuona, mimi nitakuja nikusonje, nikupeleke mpaka sehemu alipo. Yaani nitahakikisha natafuta nampata, kwa sababu mpunga nishakula mwanangu, na deni kubwa sana kwako. Alafu lazima nilitimize, nilifitishe yani. Liishe. Ondoa shaka mwanangu, mchumba mimi nitakutafutia.
Mbona kama pakawezi, shida nini?
Sikia nikwambie kitu. Yaani hapa sisi hatuna muda wote wa kuzungumza. Kunambi ametuchezea. Sasa imefikia tu tunamfanyia operation, umenielewa? Yaani kinachobidi hapa tuungane tu tukamshikishe adabu yule mwanaume.
Yaani ina maana katoka na wewe, katoka na wewe.
Sio kutuchezea, ni wote hapa katuchokonyoa kama hataki kuondoka.
Subiri. Hebu subiri nitoke.
Tunajua kama Kunambi naye pia fai amekuchezea. Kwa hiyo mguu huu tumekufuata wewe tukamchambe bwana wako.
Tena usikilize, sasa hivi hatuna muda kudiscuss hapa. Ukusanye miguu yako tuondoke, tunaenda kufanya operation yetu, umetuelewa?
Hatuja hapa kula miogo, tumekuja kumchamba huyo malaya Kunambi anayechezesha mbadilisha kama nguo. Sawa?
Kuna Kunambi mimi ananichezea.
Wewe tuondoke.
Hebu twende ukuelewa.
Wajuma, Wajuma. Wajuma. Karibu. Wakaribu wewe. Sasa brother, hicho kitu unachokifanya unakosea. Sasa mimi kosa gani kubwa ambalo nimelifanya kwako? Eh? Mimi mwenyewe ndo najua kabisa hii biashara ndio inanipa kula mimi hapa mjini, alafu unatoka huko unakuja unachukua biashara yangu unafunga, unadhani mimi utaniweka katika hali gani sasa?
Hilo mimi sijali. Yaani nimekuapia, nimekuapia, nimekuapia na bado.
Brother, fanya kwa ajili yangu, fanya kwa ajili yangu. Mimi naamini kila kitu nilichokifanya kiwezi kitu, yani kiwezi kujitokeza tena. Haki ya Mungu tena na hapa kwa mama yangu aliyokuwa mzazi. Yaani brother Mkolea, mimi nakwambia serious, sitarudia tena. Yaani kwa sababu sina biashara nyingine tofauti na hii. Yaani brother usinifanyie sasa mimi hivyo. Yaani unakuwa utendi hata haki, mimi naomba urudishie biashara yangu. Mkolea. Brother. Mkolea.